Vikiendelea nchini, Kamishna wa Mkoa wa Kaskazini Mashariki John Otieno ametoa onyo kwa maafisa wa usalama wanaomiliki baa na kuendesha biashara ya vileo na akiwataka wakome kuendesha biashara hiyo au kujiuzulu. George Kaesi na taarifa zaidi kwenye taarifa za kaunti.
Akizungumza katika mkutano na maafisa wa usalama kaunti ya Garissa, kamishna wa mkoa wa Kaskazini Mashariki John Otieno aliweka wazi kuwa wauzaji pombe wapatao 53 waliokiuka sheria wamekamatwa na zaidi ya lita 500 za pombe haramu kuharibiwa. Haya yanajiri huku serikali ikizidi kusisitiza kuwa haitolegeza kamba katika vita dhidi ya pombe haramu, dawa za kulevya na mihadarati kote nchini na kuonekana kupiga jeki vita vyake. Aidha, Otieno ameonya maafisa wa usalama wanaomiliki baa na maduka za vileo dhidi ya kulemaza juhudi za serikali za kupambana na donda sugu ambalo limeleta athari kubwa kwa vijana na taifa kwa ujumla.
We have identified some officers, law enforcement officers in Garissa County who are owning bars. And I want to tell them they either resign today or we catch up with them. So this is a war that we must fight together.
Kwingineko, gavana wa West Pokot Simon Kachapin amezindua mpango kabambe wa kusambaza mbegu na miche ya miti ya matunda yenye thamani ya milioni 60 ili kuwasaidia wakulima katika uzalishaji wa chakula na kushughulikia suala zima la usalama wa chakula kaunti nzima. Hatua hii inalenga kusaidia wakulima kupunguza madhara ya kiangazi na kuondoa hofu ya wakazi kukosa chakula cha kutosha.
Leo tunazindua mbegu ya mahindi ambaye vile nimesema itafaidi wakulima zaidi ya 136,000. Pia tumelete mbegu za zile mimea za kukua kwa muda mrefu.
Hatimaye kampuni ya kitaifa ya mvinyo almaarufu Kenya Wine Agency imeingia katika mkataba wa ushirikiano na Mukuru Promotion Center na Tamarind Group ili kutoa mafunzo kwa vijana wanaoishi katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kupitia mpango wa Inua. Kampuni hiyo itawekeza kima cha shilingi milioni 10 katika kipindi cha miaka 3 ili kuwezesha vijana kupata riziki na kujiendeleza.
We always encourage the youth to be job creators and wealth creators, so that you may not only look for jobs, but one day you also dream of creating your own enterprise and you also employ others who are seeking for the jobs. The parties involved will be able to leverage on resources, build synergies, and harness technical expertise as a strategy to address youth employment through skills development, internship, and mentorship.